Madarakani. Hata kama tunajua tunapambana na watu wenye hela, wenye nafasi zao na wana mizizi yao, sio kazi nyepesi mapambano haya tunajua, lakini tusirudi nyuma. Never stop, never quit, never give up. Kuna siku sauti hii ya wachache inaweza kubadilisha dunia. Barack Obama alisema your voice, kuna quotation yake moja ya mwaka 2014, your voice can change the world. Hii sauti yetu siku moja itaweza kuibadilisha Simba ikawa bora ile Simba tunayotaka. Usione hawa Yanga hawa chini ya injinia, chini ya Ally Kamwe wanavyotutambia na kusema watakuwa bingwa miaka 10 ijayo. Sio uongo, kwa sababu wanajua wanao wenzao wengi kuna uongozi wetu wa Simba, wako wengi, hao ndio tunafukuza. Kwa hiyo azimio letu sisi kama wanachama, bado msimamo wetu ni ule ule, hata wamsajili nani, bado uongozi wa Simba ni kikwazo kwa maendeleo ya klabu ya Simba. Tushikilie hapo. Na wana Simba, kama tutavuka hapa hawatatoka madarakani kwa njia ambazo tunakwenda kuzichukua tofauti na zile za kuwaomba wajiuzuru.
Sijui mpaka nitaangalia.
Msimu ujao wa uchaguzi, watu hawa tuwaokope kama ukoma.
Sina hakika. Mpaka niangalie.
Tusifanye makosa tena ya kuchagua viongozi kama hawa ambao hawapo kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Simba, wapo kwa ajili ya maslahi ya tumbo yao. Na ndio maana watengeneza machawa. Jamani, niwakumbushe tu, unajua kazi kubwa ya ubongo ambao ndani yake kuna ubongo wa kati, forebrain, kuna ubongo wa katikati, middle brain, kuna ubongo wa nyuma, medulla oblongata. Kazi kubwa ya ubongo ni kufikiria na kufanya maamuzi. Lakini ukitumia kazi hiyo ukaihamisha, ukatumia tumbo kufikiria na kufanya maamuzi, maana yake unaweza kupata matokeo mengine yasiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana unaona hawa machawa wao bado wanawaunga mkono, sitaki kuwataja mnawajua, kwa kuwatetea waendelee kubaki madarakani ili waendelee kufanyaje? Waendelee kutafuna. Sisi ni Operation Tokomeza. Tunataka tuisafishe Simba iwe Simba safi. Tutagusa kila kona, kila mmoja ambaye tunaona ni kikwazo cha maendeleo ya klabu ya Simba, sisi tuko tayari kumgusa, hata kama ukweli huo utakuwa ni mchungu, tuko tayari kuubeba kwa ajili ya Simba iliyo bora. Maazimio yetu ndio haya, haturudi nyuma, tunasonga mbele. Kuna mamlaka za kiserikali tumeamua kuziona, na sisi tutamfikishia kilio chetu Mama Samia Suluhu Hassan officially, tutampelekea Mheshimiwa Rais atusaidie. Tutakwenda kumuona Mama Ikulu atusaidie juu ya hili jambo zito, kwa sababu tunapambana na mapapa wenye hela zao, wenye wadhifa zao, wenye connection kubwa. Sisi tukiwa watu wadogo hatuwezi peke yetu. Tutamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ni msikivu mwana mama huyu, kiongozi namba 1 Tanzania, mwanamichezo namba 1 Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuomba utusaidie mgogoro huu. Viongozi hawa ni wachache. Simba ina washabiki zaidi ya milioni 40 nchi hii. Watu wetu tunakosa furaha kwa watu wachache. Kwa sababu gani? Kama Mangungu anahisi Simba haina maslahi na yeye binafsi, mbona anang'ang'ania madaraka? Sisi tumemchoka. Rais tusaidie. Lakini viongozi wa serikali wote kama wenzangu wamesema, mawaziri tunao wengi, tusaidieni. Huyu jamaa tumekanyaga pabaya, tunalia na kusaga meno, tulikosea kumchagua, hatufai kabisa. Haya ni maamuzi yetu, na sisi kama Simba Sports Influencers hatutarudi nyuma, tunaendelea mpaka pale tutakapofanikiwa kuwatoa huu utawala wa hawa ambao wanaipeleka Simba kwenye misingi ambayo sio sahihi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru waandishi wa habari kwa niaba ya wenzangu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuhabarisha umma. Simba Sports Club ni klabu ya watu, sio klabu ya mtu, na ndio maana nyie mko hapa, na wakataeni wale wengine wote ambao wanaambia maneno mabaya ya umbea mbea. Msifuate. Nyie fanyeni kazi yenu ya kutokana na weledi wa professional yenu. Nyie ni watu professional, fuateni kazi yenu inasema nini. Hao wengine achana nayo. Tunawapenda, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tukutane kwa wakati mwingine.